Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tafakari yetu hii ya Jumatano inaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya kwanza hadi ya 8. Wimbo wa katikati, Zaburi ya 66. Shangilio ni Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 27, na Injili ni ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 aya ya 35 hadi ya 40. Basi karibu tuanze kufuatilia masomo haya kama ifuatavyo. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ile kulitukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Neno la Bwana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Aleluya. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Sehemu ya Injili takatifu ni mwendelezo wa sura hii ya 6 ya Injili ya Yohane aya ya 35 mpaka aya ya 40. Mwendelezo juu ya mafundisho ya Yesu kwamba yeye ndiye chakula cha uzima na ni damu yenye uzima, kwamba anayekula mwili wake na kuinywa damu yake anao uzima wa milele, na kwamba hataona njaa kabisa, na ambaye anayemwamini hataona kiu kamwe. Bwana wetu Yesu Kristo, kama ambavyo tumeendelea kutafakari katika adhimisho la misa takatifu kupitia masomo haya, kwamba Yesu anasimika fundisho kuu juu ya Ekaristi Takatifu, na kwamba yeye ndiye chakula cha uzima, yeye ndiye kinywaji cha uzima, kwamba leo hii sisi Wakristo tunapoadhimisha adhimisho la misa takatifu na kupokea Ekaristi Takatifu, tunaunganika kabisa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii kadiri Yesu anavyofundisha leo kwamba mapenzi ya Baba ni haya, kwamba wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kila tunapoadhimisha adhimisho la misa takatifu, kusikiliza neno, ndio maana Yesu anasema atakaye niamini. Kwa hiyo tunaamini kwa kusikia lile neno baada ya kuwa limetangazwa na kuhubiriwa kwetu, na hapo hapo tunaimarishwa katika imani hiyo kwa kupokea Ekaristi Takatifu ambao ni mwili wake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana katika adhimisho la misa takatifu tuna sehemu ya kwanza ya misa ambayo ni liturujia ya neno, na sehemu ya pili liturujia ya Ekaristi. Sasa Ekaristi Takatifu inatupa nguvu na kutufundisha kwamba maisha tunayoishi hapa duniani ni nguvu inayotokana na Yesu mwenyewe kwa njia hiyo ya neno lake na kwa njia ya mwili wake. Tunapopokea Ekaristi Takatifu tunaingia pia katika hiki ambacho Yesu anachokisema, kutazamia ufufuo ujao, kutazamia ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana baada ya padri kuwa amegeuza mwili, mkate kuwa mwili wa Yesu na divai kuwa damu ya Yesu, anasema maneno haya, fumbo la imani. Na sisi waamini tunaitikia, E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Hiyo ni namna ya kwanza. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Anaposema fumbo la imani, maana yake anatuambia mkate uliogeuzwa kuwa mwili na divai iliyogeuzwa kuwa damu ni Yesu. Huyu ndiye fumbo letu, huyu ndiye lengo letu, huyu ndiyo imani yetu. Kwa hiyo na sisi sasa tunathibitisha kwamba ni kweli huyu ndiyo imani yetu, huyu ndiye nguzo yetu, huyu ndiye Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Na hivyo huyu ndiye ambaye amekuwa hivi kutokana na kuweka Ekaristi Takatifu ile siku ya Alhamisi Kuu ambayo ilibashiri mateso, kifo na ufufuko wake. Ndio maana tunasema, E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwamba kwa njia ya Ekaristi Takatifu kila tunapoadhimisha na kuipokea, sisi tunatangaza kifo cha Bwana, tunatukuza ufufuko wake kwa maisha yetu ya kila siku, tukijua kwamba kwa kuwa tumeunganika naye kwa ubatizo, basi siku ya mwisho Atatufufua na tutashiriki naye uzima wa milele. Lakini namna ya pili, baada ya mageuzi haya ya mkate kuwa mwili wa Yesu na divai kuwa damu ya Yesu, padre anaposema fumbo la imani, tunasema e Bwana, kila tunapo kula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza mauti yako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Ekaristi Takatifu inabeba hili fumbo la Pasaka, na ndiyo fumbo lenyewe, kwamba Ekaristi Takatifu inatukumbusha kile ambacho kilitokea katika zile siku tatu kuu za Pasaka. Na hivyo kila adhimisho na kila tuulapo huu mwili na kukinywea kikombe hiki, tunaendelea kutangaza hiyo imani yetu iliyotokana katika kilele chake, mateso, kifo na ufufuko. Sasa hii inatusaidia kuona kwamba ni katika Ekaristi Takatifu sisi waamini tunaimarishwa. Ni katika Ekaristi Takatifu sisi waamini tunakumbushwa kwamba maisha yetu yamefungamana kabisa na Kristo. Na ni katika Ekaristi Takatifu kwamba maisha yetu ya hapa duniani yanapewa nguvu ya kutafakari na ya kujiandaa kwa ujio wa pili, yani maisha ya umilele. Kumbe tunapoenda katika adhimisho, tunakaza macho yetu tukiangalia mbele kwamba tunaelekea katika uzima wa milele. Sasa nguvu hii ambayo tunayoipata ndiyo nguvu inayodhihirika katika somo la kitabu cha Matendo ya Mitume ambalo tumelitangaza, kwamba baada sasa ya hawa mitume kuwa wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na wameimarishwa kwa tendo hili la ufufuko au tukio hili la ufufuko ambalo Bwana wetu Yesu Kristo aliwatokea katika matokeo mbalimbali ili kuendelea kuwaimarisha, basi hawa mitume kwa nguvu zote wanaendelea kuhubiri neno hili la Mungu, wanaendelea kuwasaidia watu waliokuwa wapagani, waliokuwa bado hawajabatizwa, basi wanaingia katika huo ubatizo, wanaunganika na huyu Yesu katika mateso, kifo na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo. Sasa kundi hili linakuwa na watu wanaendelea kumwamini Yesu kupitia mitume, lakini baadaye wanachaguliwa mashemasi ambao wanaendelea kufanya utume huo, wanaendelea kuhubiri neno na kufanya shughuli za kugawa mahitaji kwa wajane na watu mbalimbali ambao ni wahitaji. Sasa jamii nyingine ya Kiyahudi wanawaonea wivu hawa Wakristo kwa namna wanavyoishi. Wanaona kabisa kwamba sasa hawa ni kama wanataka kubadili kabisa maisha ya namna ambavyo tumezoea kuishi. Kumbe wanaanza sasa kuwatesa, kuwatendea na kuwawekea ugumu ili wasiweze kuendelea kulihubiri neno. Tumeona katika sura hii ya 7 ambayo tumeimaliza leo kwa maana ya tafakari hii ya Jumanne kwamba Stefano anauliwa. Lakini kwa nini anauliwa? Kwa sababu amesimama katika hiyo nguvu ya ufufuko na kujazwa na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema ukweli, anawaeleza nyinyi mnampinga Roho Mtakatifu, mliwaua baba zenu, waliwaua manabii, na nyinyi mnafata njia hizo hizo. Kwa hiyo mnapaswa kubadilika. Wanakasirika, wanaziba masikio, wanasaga meno kwa nia moja, wanamfata, wanamshika, wanamrushia mawe. Lakini tulisikia ye mwenyewe kwa kuiga au kwa kumwiga Bwana wake anasema, Bwana usiwahesabie kabisa makosa yao. Kwa hiyo unaona hii nguvu ya Kristo mfufuka na mapaji ya Roho Mtakatifu kwa hii jumuiya ya kwanza ya Kikristo inavyoendelea kusimama imara bila hofu, bila woga. Licha ya mateso hayo wanayoyapata, wengine wanatawanyika, lakini tunaambiwa mitume hawakutawanyika. Kwa nini mitume hawakutawanyika? Kumbukeni Yesu aliwaambia katika ile Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 49 kwamba msiondoke mjini Yerusalemu mpaka ile nguvu kutoka juu itakapowajia. Na kweli walibaki mpaka ile siku ya Pentekoste. Na baada ya hapo Yesu kabla ya kupaa aliwaambia kwamba mtakuwa mashahidi wangu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 8, mkianzia Yerusalemu, Samaria, Yudea na mpaka miisho ya dunia. Kumbe walibaki hapo ili waendelee kulitangaza hilo neno, ili hapa kile walichoagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo kiweze kukamilika na baadaye waendelee na safari katika maeneo mengine. Kumbe sisi Wakristo wa Katoliki tunapofanya adhimisho hili linatupa nguvu kama vile mitume walivyopewa pamoja na jumuiya hiyo nzima ya kwanza ya Kikristo katika kusimamia imani, katika kusimamia ukweli na katika kukubaliana na mazingira ya ulimwengu tunaoishi, kwamba ulimwengu tunaoishi kama tunaishi vizuri na kutenda vile Kristo anavyotutaka kwa kuwa nuru na kuwa chumvi katika ulimwengu huu kwa nguvu ya Ekaristi Takatifu na mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyoyapokea, basi kwa kweli tunakuwa nuru na tunakuwa mwanga, na kwa njia hiyo tunawasaidia watu wengine kuona ukweli na hivyo kuwafanya hata wakati mwingine wachukie. Na ndio maana utaona sasa madhehebu mengi yanayoibuka yanaelekeza maneno yao, matukano yao, kashifa zao kwetu sisi Wakristo wa Katoliki. Sasa lazima ujiulize kwa nini? Ni kwa sababu tuna lulu iliyo njema, tuna hazina iliyo njema, Kristo Yesu kupitia mafundisho yake. Kwa sababu kuna klipu moja imerushwa pia inazunguka. Mchungaji mmoja yuko anahubiri, anaeleza, anasema kwamba hakuna utatu mtakatifu. Basi ni klipu inayozunguka. Sasa ukiangalia madhehebu mengi yanayoibuka, kwa lugha ya mtaani tunasema wanatafuta kiki kwa mafundisho ya uongo ili kuwapata watu. Na wale ambao wanaowapata ni wale ambao hawako imara katika imani, ambao hawajaunganika kweli na Yesu, ambao hawajaelewa fumbo la mateso, kifo na ufufuko, ambao wako tu, imani yao ni ya matukio tu, imani ni kama maigizo tu, ni yule tu mtu anabatizwa, au tunaona watu wengi wanabatiza watoto, unasikia tu faza tunaomba fomu za kubatiza watoto, ingawa wanapewa semina, wanaelekezwa kwamba uendelevu wa hiyo imani ya huyu mtoto, lakini unaona baada ya kubatizwa hakuna mtu anayeenda kusali kanisani, yule mtoto apeleke kanisani. Basi sasa imani ya namna hiyo, watu kama hawa ni lazima tu wabebwe na wachungaji ambao wanaoibuka wana mafundisho hayo potofu, basi na wakati mwingine nafika mahali basi wanapotelea huko wanakopotea. Kwa hiyo kama kweli tumeunganika na Kristo, tutabaki tumesimama imara katika imani, kwa sababu angalia hawa mitume hawakurudi nyuma, walisonga mbele. Angalia hii jumuiya ya Kristo iliyoamini iliyotawanyika sehemu mbalimbali, ilienda ikimhubiri Kristo na ikasonga mbele. Angalia hawa mashemasi waliochaguliwa walisimama imara. Tunaona Filipo hapa anafundisha na anaponya na watu wakamsifu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo sisi ni lazima tubaki imara katika imani, na tuombe tuimarishwe katika imani, na tuombe tuongezewe imani ya kuishi huu Kristo wetu, tukimwishi huyu Kristo bila kuteteleka katika imani na kusonga mbele. Hii yote itategemea namna ambavyo tunashiriki adhimisho la misa takatifu, tunajiandaa vizuri, tunalisikiliza neno, tunaguswa dhamiri zetu na tunaamua kubadilika na hivyo kupewa na kuimarishwa zaidi na Ekaristi Takatifu. Na ndio maana sasa tukishafikia hapo na tukaweza kuwa na muunganiko wa kweli na kuendelea kumshukuru Mungu licha ya changamoto zinazoweza kutokea mbalimbali, tukasimama imara katika imani na matendo ya Mungu yakaonekana, ndio maana tutaweza kuunganika na Zaburi hii ya 66 tukisema kwamba mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yanatisha Kama nini? Hapo tukiweza haya maneno tunayasema hivi ni kwa sababu Bwana ameshinda, na sisi tukiunganika naye tunashinda na kuendelea kushinda. Hiyo ndiyo imani tunayopaswa kuendelea kuiomba. Hiyo ndiyo imani tunayopaswa kuendelea kuishi. Hiyo ndiyo imani tunayopaswa kuendelea kuishuhudia na kuisimamia, ili kwamba ulimwengu ujue ukweli, ulimwengu ujue kwamba unapaswa kumwamini Kristo, unapaswa kumwamini Kristo kwa njia ya maisha yetu sisi wa Kristo, ili basi katika yote tunayoyatenda na katika yote tunayoyafanya watu wamtukuze Mungu, na kupitia kumtukuza Mungu waweze kuendelea kuishi, na hivyo hata kujiunga na wale waliopotoka na kupotelea huko waweze kurudi katika kanisa Katoliki na kubaki imara katika imani hiyo ambayo Mungu basi amependa iendelee kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa njia hiyo maneno ya shangilio yatakuwa na maana kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kwa hiyo sisi tutaisikia tu sauti ya Yesu, tutaifuata sauti ya Yesu kupitia kanisa lake, kupitia katika neno lake, na hivyo hatutateteleka na sauti nyingi zinazokuwepo huko na pepo hizo zinazovuma huko. Kwa hiyo sauti ya Kristo ni lazima tuisikie kupitia katika kanisa lake moja takatifu Katoliki la mitume. Na kwa njia hii tutaendelea kuimarishwa, kupewa nguvu ya kuishi na kutenda vile ambavyo Kristo anavyotutaka. Basi Mungu akubariki, aendelee kukuimarisha katika imani hii na udumu katika maisha haya ya ufufuko. Amina.